Oh, Chichi.
Habari.
Safi mambo.
Poa. Afadhali nimekuona. Msisiri na Yolanda, penzi moto moto. Pika pakua.
Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Wewe si unajua jinsi gani ninavyompenda Yolanda? Na yeye jinsi gani anavyonipenda mimi? Ah, si rahisi.
Ndio imeshawezekana. Na nafasi aliyokuwa anaitaka Chichi ndio ishaje.
Ah, jiheshimu mama wewe. Japo vyote uchachua, lakini kuna tofauti kati ya limao na ndimu.
Mama umekuwa mnene jamani. Na wewe
Niambie mama sasa. Yolanda, unajua kwamba nataka kujua mpaka dunia hii imeanza mimi sijazaliwa mpaka imefikia wakati mimi nimeoa, lakini hiki kitu ambacho ninachokiwaza au ninachokifikiria naona hapana, hichi kitu ni kigeni, hakijawahi kutokea na sidhani kama kinaweza kikatokea. Kuku kuingia ndani ya chaguo la moja na ukiwa ni kifaranga, kuna tatizo gani? Nini tatizo? Mimi naipenda furaha yangu, pia naipenda furaha, na furaha yangu haikamiliki mwanangu bila kuwa na furaha yako wewe. Niambie, mimi ndo mzazi wako, mimi ndo mama yako, nini tatizo?
Mama, nimesikia kwa wazee zaidi ya kwako, kwa maana ni wahenga. Upendo ni upofu, na apendaye chongo huitwa kengeza. Ajabu ni nini kwangu?
Kama uko usingizini mwanangu, amka. Hivi unaona kwamba upo sahihi au umerogwa? Nikikaa nikakusimamisha wewe na huyo mzee wako, macho yangu yanafumba, sioni chochote, sioni chochote, sioni. Lakini nikikuchukua wewe nikakusimamisha na Chege, kweli nimepata mkwe. Mwanangu, kwani umerogwa?
Sijarogwa mama. Mama, kaa na ufikirie kwamba Msisiri ndo mkweo na sio Chege. Hebu jaribu kunipa furaha yangu mama.
Ah, hii sio furaha wewe. Tena sio furaha. Naona sasa, maana ninapozungumza kwa kukubembeleza unaniona mimi sasa unataka kunigeuza bata. Watoto mbele, mama nyuma. Sasa ninakwambia sipo katika mfumo huo. Sipo. Sasa ninakwambia hivi, huyo Msisiri kaanza kuwepo ndani ya dunia hii, wewe wala hujulikani utakuwepo, utazaliwa lini. Ameoa yeye, wewe hujazaliwa. Hiyo furaha utakayoipata kwa Msisiri furaha gani? Unataka kunitania wewe? Unataka kunitania? Sasa Chege ndo mkwe wangu na Chege ndo atakayekuoa. Pumbavu wewe, mjinga mmoja. Wamekaa kutafuta tafuta mambo hapa, yeye anashindwa kukaa na mkewe kule, anakuvirigiza virigiza wewe. Mjinga. Ha? Sasa huyo mzee mimi yani kwanza makamu yake na mimi tofauti. Mimi ni mwamkie yeye, wewe yani amkie mimi. Msisiri ndo chaguo langu. Hata sisirika huko huko. Pumbavu wewe.
Nini? Unataka nini? Hebu nipishe nipite.
Sabaheri mume wangu.
Hebu funga domo lako wewe. Tena nakwambia, subiri, kuna tendo linalokuja hilo litakufanya wewe ukonde kama paka alokosa malisho.
Msisiri, maneno yako machafu na mabovu ni mafuta kwangu. Maana mimi nia yangu na lengo langu ni kukurudisha katika mstari ulionyooka. Maana yake nakuona kama unayumba, unapotea potea. Leo unazungumza kweli hivyo? Umepata ujasiri gani wa kuzungumza hivyo?
Huo wivu wako tunakusumbua wewe. Sasa nakwambia mambo yangu mimi yako hivi, yamenyoka kama lula. Manake yule kizabizabina yule alokuwa ananisumbua mimi Chege, kisha kikimbia hiki kijiji, hayupo hivi sasa. Mambo yangu safi kabisa.
We! Kalagabaho na bozi wako.
Alokuambia Chege kama nani? Chege yupo na ataendelea kuwepo na hata hama. Umenielewa? Chege yupo kwa mujibu wa rafiki yake Gota kwamba Chege yuko hapa hapa kijijini na ataendelea kuwepo.
Chege yupo. Chege yupo.
Unalo.
Chege yupo.
Unajua Chege, kuna wakati hata konda ukosa chenji, na ndio maana kuamini mabadiliko ni kitu chepesi sana.
Gota, unajua kwamba Yolanda kabadilika tena sana. Jinsi unavyoshindwa kuamini wewe na ndivyo nisivyoamini mimi. Na kugoma kuamini ni kuugomea ukweli.
Hebu jipe nafasi. Unajua kuogopa mjusi kwa picha ya mamba, huo ni ujinga. Huenda Yolanda akawa wakili wako mtetezi, na ili mshinde vita ni lazima yeye atunze siri. Sijui unanielewa.
Gota. Gota. Hodi bwana Gota.
Nipo huku bwana.
Wewe bwana na mambo yako ya shamba shamba haya.
Ah, karibu bwana.
Asante bwana, asante.
Karibu sana.
Haya, asante bwana.
Karibu mzee wangu. Maana imekuwa kama mbwa mgeni kubwaka ugenini. Hebu jiheshimu basi.
Sikiliza bwana mdogo. Usijialike vita visivyokuhusu. Wewe kama kiroboto kwa kunguni ninayemtafuta mimi. Umenielewa bwana? Mpe salamu kabisa, tena mpe salamu. Malipo ya mvunja kiapo ni kama kulichokoza soko, na kipigo cha wafanya biashara hakimwachi salama.
Hivi mzee wangu, wewe mzee wangu hivi ni nani yani? Yaani wewe unajikuta nani kwenye kijiji hiki? Mpaka kila kitu upate wewe wenzio wakose. Yolanda si upo naye? Uhuru wa mtu mwachie basi.
Sikiliza bwana, wewe ni kama mshenga kuwadi, fanya kama ninavyokutuma, na kama hajui umuhimu wa makalio akalie kichwa.
Kwa mimi kuadi.
Unahoji, si ndio wewe mshenga?
Mimi kuadi. Asante umeniita kuadi. Nyumbani kwangu unakuja kunitusi mimi kuadi.
Oh.
Mzee wangu mimi kuadi.
Sasa wewe kwa nini unahoji?
Aha.
Wewe sio kunihoji hivyo wakati nakutuma.
Umenituma mimi jini lako. Sawa. Mimi jini lako umenituma. Sikiliza wewe, yule mzee asikutetemeshe, umesikia? Ili ni wimbi la nyuma tu, alipindui mtumbwi. Wewe usiwe na wasiwasi. Nisikilize mimi. Njoo, njoo ndani, shakuwa nusu. Njoo bwana wewe.
Bana arudi yule.
Arudi, njoo huku.
Bwana wewe, mimi nimetokea ofisini. Ndio, lakini kumefungwa, nimeamua sasa nije nyumbani kwako.
Ni sawa bwana. Mimi leo nimechelewa kuamka ndugu yangu. Hivi unavyoniona ndo kwanza naelekea ofisini.
Waswahili siku zote wanasema mchuzi wa mbwa hunywa toka wa moto. Ukipoa una shombo. Unazo taarifa za Chege? Kama huna taarifa za Chege, sasa nakupa mimi msisiri. Chege kagoma kuhama hapa, hataki kuhama.
Upo sawa. Mimi jana nilimfuata yule kijana. Lakini alichonijibu mimi mwenyewe nimechoka kabisa. Lakini mzee mwenzangu, Yolanda ipo mikononi mwako. Wasiwasi wako uko wapi wewe?
Atanizunguka Chege, atanizunguka hivi. Anarudi pale pale kwa Yolanda. Sasa mimi napata maumivu ya roho, roho inaniuma kwa kuwa shauri hili limeshafika sana ofisini na wewe unalijua, ila anaona kama kuna legalega fulani hivi, kuna yumba yumba, kuna yumba yumba. Mwenyekiti usikatae, mwenyekiti unayumba.
Mimi nachukua maamuzi, nachukua sheria mikononi mwangu. Mimi nachukua sheria mikononi mwangu. Tega sikio muda wote na wakati wote. Chege mimi nammaliza tu.
Msisiri, Msisiri.
Sasa wewe mwenyekiti umeshindwa kabisa, umeshindwa kabisa mwenyekiti. Mimi inaniuma.
Lakini mzee mwenzangu, punguza hasira, hasira ni hasara baba. Mimi ninachokuomba, hebu liendee kisiasa hili jambo. Usilichukulie jaziba.
Kwa hili mwenyekiti, mimi sina siasa. Sina siasa kabisa, tega sikio. Tega sikio, yule mtu anachota maji kisima hiki, anakunywa, anachota maji, yani ananidananda dananda, ananigonga gonga kama mpira. Tega sikio, nimejipanga. Tega sikio, nimejipanga.
Baba, utu uzima dawa. Msisiri, utu uzima dawa.
Mimi kwangu sumu.
Msisiri. Msisiri.